Ishu ya Clement Mzize kwa sababu ilikuwa imekaa kwenye engo ya kuhitajika nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah.
Ilikuwa inatajwa kuna ofa kwamba kutoka pale Qatar, ilikuwa inatajwa pia kwamba kuna ofa kutoka ndani ya klabu ya Esperance de Tunis ya pale nchini Tunisia. Ile ofa ya Wydad Athletic ilikuwa kama imezimwa muda mrefu sana, licha kwamba pia naoni miongoni mwa watu ambao washawahi kuonyesha nia ya kumhitaji, sambamba pia na klabu ya Zamalek. Lakini mwisho wa siku kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa ndani ya klabu ya Yanga wamechagua kutop up. Yaani kwamba Clement Mzize ataenda kulipwa mshahara mara tatu ya ule ambao alikuwa anapewa, lakini pia anaenda kupewa gari mpya kabisa, na kijana amechagua kubaki Bongo.
Sasa hii imekaa sawa kwamba amechagua kubaki wanakwenda kuumia zaidi.
Bongo.
Kunasema
Kama Mzize amekubali kuendelea kubaki Bongo, mimi niseme wanakwenda kuumia zaidi.
au ni akina nani?
Kwa hiyo naeleza hivyo kwamba amechagua kubaki, lakini kuna muda kwenye maisha, unajua watu ambao wanazungumza zungumza boli au kwenye kutoa ushauri kwenye maisha wanakuwa una mambo mengi sana. Lakini pia kuna time inabidi uheshimu maamuzi ya mtu.
Hakika hakika.
Kwa kuna muda inabidi uheshimu maamuzi ya mtu. Simba jezi zao silikuwa kuna jezi imevuja weekend.
Ndio.
Japo wao wakawa wameweka bayana kwamba ule sio, japo Ahmed Ally yani amezungumza 50-50.
Ndio.
Kama ni zao yeye anasema fresh. Lakini pia mtu ambaye mwenye haki, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jelut, naye pia amezungumza kwamba ile sio jezi yao. Kwamba mzigo wenyewe unakuja. Magori pia naye amezungumza kwamba ile sio quality yao.
Ndio.
Shida imekuja hapa ambapo Simba ilibidi kesho azindue jezi, lakini amelisogeza zoezi hadi tarehe 31.
Jezi zimevuja tena. Tululululududu. Jezi zimevuja tena.
Jezi gani unazungumza?
Tulululududu. Tululu. Zimevuja tena.
Na ndio maana amesogeza mbele.
Zimevuja tena.
Ilikuwa hamna namna, lazima wasogeze tu mbele.
Kwani zile zilikuwa ni zenyewe?
Zimevuja tena.
Kwisha habari.
Yaani wangezindua kesho
Alafu mbona zile na zenyewe tu nzuri.
isingedhihirika kama ni zenyewe.
Basi watupe sisi zile.
Kitendo cha kusogeza mbele tu tayari.
Sisi tunataka hizo hizo.
Dozi ya.